Wewe ni mwalimu shuleni, unafundisha watoto, unawakataza kuiba, alafu mwisho wa siku kwenye mtihani wa darasa la 7 au mtihani wa darasa la 4 au form 2 au form 4 unamwibia mtihani, unampa. Unafanya nini? Investment yako ya kumwambia kuiba ni dhambi wakati unamfundisha darasani inakuja kuhitimishwa, kumbe kuiba mtihani inaruhusiwa, na kesho wataiba fedha. Utakuwa na wahasibu ambao wanapiga dili, utakuwa na economists ambao wanapiga dili, utakuwa na madaktari na wauguzi ambao wanaiba madawa katika hospitali, just kwa sababu ulimfundisha mtoto kuiba mtihani, na wamelegalize na kulegitimize vitendo vya wizi toka wakati huu ambapo ulimfundisha kuweza kuiba mtihani. Mtoto umleavyo, mtoto umleavyo. Kwa hiyo kitendo cha siku moja tu au siku mbili cha kumuibia mtoto mtihani, whether ulikuwa wa darasa la 4 au ulikuwa wa darasa la 7, umepanda mbegu ya kudumu katika fikra zake. Anajua kumbe wizi unaruhusiwa kuukemea, lakini mwisho wa siku ukipata kitu kizuri uibe. Tunajenga taifa au tunaharibu taifa? Tunawatengeneza watoto au tunawaharibu watoto? Au wewe unaweza ukawa nyumbani, mara ngapi inatokea wakina baba au wakina mama mmekaa na watoto, anakupigia simu mtu, unaitika, unasema halo, ndio, kwema, habari ya saizi, mambo, nini na kadhalika, unaongea. Jamaa anakuambia bwana, nataka kuja kukuona. Usije bwana, niko kwenye kikao. Unazungumza kwenye kikao alafu na mtoto yuko pale. Mtoto matokeo yake mpaka anajishika, anajua anapoteza, anaamua kwenda pembeni, anashika kichwa. Anasema kumbe huyu baba ni muongo, huyu mama ni muongo. Mara ngapi tunafanya hivyo? Mnafikiri tunapanda mbegu gani kwenye vichwa vya watoto wetu? Mtoto matokeo yake anajenga attitude ya kufikiri kwamba kumbe kusema uongo inaruhusiwa, kumdanganya mtu inaruhusiwa. Kwa hiyo kesho ukiwa na mkuu wa wilaya ambaye ni muongo, kesho ukiwa na mkuu wa mkoa ambaye ni muongo, una mkurugenzi ni muongo, una kiongozi wa dini ni muongo, una waziri ni muongo, una katibu mkuu sijui nani nani ni muongo. Wakati mwingine tusilalamike, ni kutokana na uwekezaji wetu ambao tumeufanya kwa watoto wetu. Kwa hiyo natoa wito kwetu sisi wote, kila mmoja aone umuhimu wa kuweza kubadilisha attitude zake tunapokuwa mbele ya watoto wetu. The way tunavyo behave mbele ya watoto ndiyo tujue tunapandikiza mbegu ya kitabia ya watoto hao kwa baadaye, kuanzia wakati huo mpaka watakapokuja kugraduate wamekuwa wazee, kwa sababu tumewafundisha hivyo, tumewacondition hivyo, kama walivyosema kina Ivan Pavlov. Tujitahidi sana kuweza kuwajenga watoto katika misingi ambayo inakubalika kimaadili.